Msichanganywe. Kama chanjo tunataka chanjo yetu. Mmekaa vyuo vikuu mnafanya nini? Mnasoma mnafanya nini? Hiyo sayansi ya kuchoma watu sindano tu. Lazima tuvuke mipaka. Uti wa mgongo tunao. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 27. Na ndio maana naambia Afrika usiogope. Hautaangamizwa. Watafanya figisu figisu zao zote, lakini sisi tutaendelea na tutadumu kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Mathayo 27 mstari kuanzia 32. Mathayo 27 kuanzia 32. Ukipata nafasi soma kuanzia 27, 27. Mimi nasoma kuanzia 32. Hata alipokuwa akitoka wakamwona mtu Mkirene. Wapendwa, Kirene ni Libya, Afrika. Wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Kumbe kwa nini Biblia imetaja mpaka eneo alilotoka? Hawa watu wangeweza kuficha historia kama pasingetajwa walipotokea, na Mungu hawezi kuficha historia. Angeitwa tu Simoni, Simoni tu mtengenezaji wa ngozi, au Simoni anayekaa pwani, asingejulikana katoka wapi. Roho Mtakatifu akaweka kwenye maandiko Simoni anayetokea Kirene. Wakamuona Simoni mtu wa Kirene. Huyu akamshurutisha auchukue msalaba wake. Hakukataa, hakunung'unika, hakusema hainihusu, akaubeba msalaba. Wakati anabeba msalaba, anaongozana na Yesu hatua kwa hatua. Yesu anamwambia Simoni, wewe umebarikiwa, umebeba my burden, umebarikiwa. Simoni anamwambia Yesu, usijali, nipo kwa ajili ya saa hii. Mwambie jirani yako, Afrika ipo kwa ajili ya saa hii, kwa jina la Yesu. Nasema tupo kwa ajili ya saa hii, na lazima tuwazindue wanasiasa, waitishe mikutano ya bara la Afrika na watoe pesa, wa raise fund ili kutafuta chanjo salama kwa ajili ya Afrika. Sema amina. Sema amina. Sisi tuna miili yetu bwana, miili ya miogo, magimbi, ugali. Hawa wanatengenezea chanjo hata ugali hawaujui. Miili hii inakunywa maji mtoni, anapiga goti kama Mungu anapati typhoid. This is Africa. Mwambie jirani yako hii Afrika. Mwambie mwingine hii Afrika. Na vitisho vyao vyote na kelele zao zote na kila aina ya fitina hazitafanikiwa. Nasema hazitafanikiwa. Maana kila silaha itakayojaribiwa juu yako haitafanikiwa. Na kila ulimi unainuka katika kukuhukumu, Afrika tamka huo ulimi umekosea. Sio Mungu anahukumu huo ulimi ni mkosa, sisi ndio tunasema ulimi huo umekosea. Unapowaza tutakufa kama kuku, hatufi. Unaposema, nilimsikia hata mmoja wa viongozi anasemaje, tusisubiri mpaka watu wadondoke wafe. Hadondoki mtu, hafi mtu kwa jina la Yesu. Hadondoki mtu, hafi mtu. Na kama anatokea anakufa, je, Mungu mwenyewe ameamua kumuita. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa tunapita, muda wa kukaa hapa haupo. Hapa sio kwetu. Tangu amekufa Adamu ni zaidi ya miaka 5000. Maisha baada ya kufa ni marefu kuliko maisha baada ya kuzaliwa. Sema amina. Sema amina. Na kwa sababu hiyo tusiogope. Mama anasema kazi na iendelee. Mwambie jirani yako kazi na iendelee. Na huduma na ziendelee. Ibada na ziendelee. Maombi naye yaendelee. Mikutano naye iendelee. Sema amina. Haleluya. Tunawasihi wanaitwa wasomi wa bara hili wakae, na wakitaka changizo zetu za kutoka kwenye mpunga, za kutoka kwenye mahindi, Za kutoa kwenye maharage, za kutoa kwenye dengu, za kutoa kwenye tumbaku, za kutoa kwenye pamba, tutatoa ili wakae mahabara, waumize vichwa na roho atawavuvia, wataibuka na kinga ya ajabu huko Afrika. Sema amina. Wataibuka ambayo ukidungwa moja unakuwa mzima mara 100. Huna hofu kwamba pengine damu itaganda au damu. Wewe damu inaweza kugandishwaje na malimao au tangawizi? Kusanyeni hivyo mtuambie limao, tangawizi, pilipili kichaa inaweza kuchanganywa na seli ipi, alafu tuingizie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana ametusaidia, tuna tangawizi kama zote, tuna malimao kama yote, tuna pilipili kichaa mpaka ndege wanaitwa sholwe wanaishi kwa hizo. Sema amina. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie mwingine usiogope. Kazi nayo iendelee. Afrika ndio imemsaidia Yesu msalaba. Tuna uwezo kuisaidia injili ya mwisho kwa jina la Yesu.